Yaani kuanzia sasa hivi maombi utakuwa ufanyika kanisani, utakuwa unafanyia nyumbani kila siku, sawa?
Mchungaji,
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina milele. Ndio.
Yesu asifiwe. Mchungaji, mbona hivi unashikana shikana hivi na waumini wako?
Ah, yaani mimi naona ni bora ungesema ambacho kile unataka kukusudia kusema.
Ah, sielewi. Sana unamshikana shikana hivi na wakati unajua huo muumini wako.
Huyu ana matatizo anaenda kuombewa, ndio maana nimshike, na maana anajisikia vibaya kizunguzungu, ili asidondoke, ndio maana nimshika.
Sasa mbona Huo ni aduno.
Huyu ushaambiwa ni mgonjwa, sio unamgusagusa, huna mamlaka hayo kuanzia sasa hivi. Alafu nikwambie hawa ndio wale ambao wanasumbua kanisani kutoa sadaka, hawatoi sadaka kabisa.
Mchungaji, wewe ni kama unakosea kweli wewe.
Bwana, nitakupiga na maombi kuanzia sasa hivi. Naona huyo ni pepo ndo anakusumbua. Eh?
Inaonekana ni kweli, tusitembee tunashikana mikono.
Ah, inaonekana, lakini tambua wewe unaenda kufanyiwa maombi na huyo asikuchanganye, ni kijana tu ambaye nilimfundisha mwenyewe nikampa maneno ya kiroho. Kuanzia leo hana mamlaka kuongea na mimi kuanzia leo, na hilo mimi najua ni pepo. Kashindwa katika jina la Yesu, kashindwa katika jina la Yesu. Tuondoke. Na kuanzia leo usije kusali kwenye kanisa lako, sitaki nikuone kanisani. Ondoka bwana, nakupiga na pepo mimi.